Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Eneo la maombi linakusudia kutuongeza upako zaidi. Haleluya. Tunapopata muda mwingi wa kuwa kwenye maombi, tunaona nguvu nyingi ya Mungu inaachiliwa kwetu. Ukijitenga na maombi, unajitenga na ile nguvu ya Mungu katika maisha yako. Na moja ya changamoto ambayo tuko nalo leo ni kuwa na watu wenye ufahamu lakini wamepungua kwenye upako, viwango vya kiupako. Tunapeleka madarasa kitaaluma sana, lakini upako haupo. Sasa maombi yanakusudia kutuongeza tena upako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye maombi, upako unaongezeka. Nimetambulishwa na mkurugenzi, naitwa Mchungaji Emmanuel Shote, niko pale Dar es Salaam, jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Ninachunga kanisa la TAG Carmel Gospel Revival Center. Niko na mkurugenzi wangu wa idara, Mchungaji Omar Mgoo, ndio mkurugenzi wangu pale, lakini pia ni mkurugenzi wa idara maandiko section ya Kinondoni, na namshukuru Mungu pia ninaye mzazi wangu. Ngoja niseme ukweli, nimefika hapa kwa sababu ya huyu mzazi wangu. Naomba simama, punga mkono hivi. Huyu ndio mlezi wangu, huyu ndio chanzo cha wokovu pia. Kwa hiyo ukiona mambo fulani hivi tulinyonya hapo. Tulinyonya kwa wazee hao. Tulikuwa na ule wokovu ule wa Igale kabisa, ule wa Igale kule, acha huu umechanganywa na dotcom hapo katikati, changamoto imetokea. Ule pure wa Igale ule ambao hujagoshiwa ule, ndio tuliunyonya kwa wazee miaka ya nyuma hiyo, wakiwa viongozi wetu wa idara ya vijana. Nimehudumu kwenye idara ya vijana kwa muda mrefu. Asubuhi nilisema moja idara imenilea ni idara mbili ndani ya kanisa. Kwa kweli zina mchango mkubwa. Siwezi niweka kikamanda zaidi, nikawa kama JKT fulani hivi. Tukiambiwa jambo halilali. Amen. Siwezi hiyo. Sio kama hii ya sasa hivi, na yenyewe ni nzuri, ila sio kama ile ya kwanza kule tulikokuwa tulikuwa wazee, sio kama ile. Na ile ndio imezaa watu wengi sana wako hapa sasa hivi. Ukiwauliza wametoka kwenye CS. Juzi alikuja mkurugenzi wa idara ya elimu, Mkoba yake akiwa Morogoro, sisi tulikuwa Dar es Salaam. Kwenye vile vigezo vya CS vya kushindana, Mkoba alikuwa anatupiga sana. Wale wa nyuma watakumbuka, kila tukija kwenye tathmini Morogoro inaongoza. Mzee alikuwa anapiga kazi kweli kweli yule. Sasa nikamkumbusha nikasema, mzee, ndio tumetokea huko, tuko hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa muda huu nataka twende haraka, lakini askofu ametutahadharisha kwamba tusiseme tunafundisha afu tukahubiri. Sasa mimi pia ni mwinjilisti wa taifa jamani. Sasa kumbe hizi idara mama zinasigana. Tukiwepo kule wainjilisti wasema acha kusimama kinyonde nyonde madhabahuni, unasimama kama mlingoti. Kumbe tukija huku na nyewe mnasema hayo acha kutukimbiza. Jamani. Kwa kweli. Sawa kabisa. Lakini yote tunakwenda, vyote ni vipawa. Amen. Tutafika. Kwa hiyo wainjilisti wenzangu walikuwa wanamcheki askofu kwa jicho fulani hapa.
Baba huko nakokwenda tuko, lakini na ndiko tuko huko pia, ili kusababisha uamsho utokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa maombi katika idara ya wanafunzi na maandiko. Wakati unaandika hicho kichwa cha somo, mimi ni baba wa familia pia jamani. Mke wangu aliwasalimia pia asubuhi, lakini pia namshukuru Mungu, askofu alisema amepata pia naye mjukuu, na mimi nina mjukuu kwa kweli. Mshukuru Mungu, neema ya Yesu. Alafu na mjukuu mmoja, niseme mmoja na nusu au wawili. Maana mwingine anakuja hivi karibuni wa pili. Kwa kweli. Wawili, mama anasema ni wawili sio mmoja. Kwa hiyo wako wawili. Kwa hiyo mimi kidogo nimemzidi askofu kidogo kwenye wajukuu. Haya, tuendelee basi na somo letu. Umuhimu wa maombi katika idara yetu ya wanafunzi na maandiko. Nimeona niweke hivyo title kwa sababu pia inakuhusu mkurugenzi, sio mwalimu tu peke yake. Inahusu na viongozi. Tukipata viongozi waombaji wazuri, hata walimu watasaidiwa kule makanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko letu la msingi tulitoa kwenye kitabu cha Luka 18 ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza. Ningeomba pia wakati tunaendelea, kama ningepata msomaji akae pale karibu na maiki anisaidie kusoma kwa haraka haraka, wakati mimi na nani pale karibu na maiki pale. Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza. Hebu soma hapo. Yesu mwenyewe anazungumza haya maneno yakiwekwa vizuri na daktari mtumishi wa Mungu msomi anaitwa Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu naomba nisome hiyo sasa. 18:1.
Luka 18:1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Anasema akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasifanyaje? Wasikate tamaa. Manake ni kama mwandishi anasema kwenye hili jukumu la maombi, ukizubaa unaweza kukata tamaa kwa sababu lina changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko changamoto nyingi. Wewe utakubaliana na mimi kwamba hata wewe hapo nyuma ulikuwa muombaji sana, unaomba sana, lakini unashangaa leo umeanza kurudi nyuma kwa sababu ya sababu kadha wa kadha zimekukatisha tamaa. Umejikuta sasa unaona penginepo ukiomba siku mbili alafu ukaruka tena hapo katikati ukaenda siku ya tatu ndio uombe, unaona pengine inasaidia. Lakini mwandishi anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Manake hupaswi kuruka. Usiruke siku katika kuomba, kwa sababu kila siku inajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Jana sio leo, vita ya jana hailingani na leo. Kwa hiyo unahitaji kuwa mtu wa maombi sana, tena asiyekata tamaa. Manake changamoto zipo, lakini hupaswi kukata tamaa. Nilikuwa nasoma habari za mwombaji mmoja amejiwekea kumbukumbu, akasema maombi ni kama pumzi. Yaani akalinganisha maombi na pumzi. Akasema nikwambie kitu, hata kama mtu ni mbishi kuamka, yani mtata kwenye kuamka, unapomwamsha amka na goma, anasema wewe nenda kwenye pua pale, weka mkono ziba, utamwona tu ameanza anaamka mwenyewe. Kwa nini? Anajua hapa pumzi kikoma kifo kinatokea. Si ndivyo jamani? Manake na maombi yakikoma, kifo cha kiroho chaweza fanyaje? Chaweza tokea. Chaweza tokea kabisa. Ukifuatilia moja ya vitu ambavyo vimeua huduma mahali pengi ni watu kuacha maombi. Na inafika hatua mtu anaacha maombi, alafu anategemea maombi. Anasema jamani, nimeamua ninakubaliana na maombi ya vikundi yale. Hata hapa nitazungumza maombi ya vikundi, kwamba unakuwa na vikundi vya maombi vinavyokubeba kwenye huduma. Wapendwa, hivyo vina mchango, lakini pia leo tutaona kwamba maombi yako pia unapoyaomba mwenyewe bila kutegemea watu yana nguvu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Haya kutegemea watu haya yanakusogeza Wewe, yanakusogeza tu wewe, na wakati fulani kusaidia kwenye maeneo machache, lakini ukihitaji maombi yanayoweza kushughulika yakakuhudumia mwenyewe, lazima wewe uwajibike kuomba. Ukiacha kuomba, wewe unategemea maombi ya watu, unatafuta kifo cha kibinafsi, unatafuta huduma yako kuondoka sasa. Unatamka kwenda mwisho wa huduma yako. Maombi yana sehemu ya maisha ya mwanafunzi wa Yesu, yana sehemu kubwa sana. Maombi yana sehemu kubwa sana katika maisha ya mwanafunzi wa Yesu. Maombi yana sehemu kubwa sana. Wote hapa tulipo ni wanafunzi wa Yesu, tumejifunza halafu tunataka tukawafundisha wengine. Huwezi kufundisha wengine kama wewe hautaki kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa tujifunze kama wanafunzi, halafu twende tukawaambia watu wengine. Sasa nakuongezea wewe mwanafunzi ambaye umekuja hapa kujifunza, usibaki na ile knowledge tu bila maombi. Usibaki na mafundisho tu bila nini? Bila maombi. Ongeza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwa haraka tuone umuhimu wa maombi. Kama unaandika, andika A. A, nitaanza kufafanua A. Andika kichwa hicho kikubwa, umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi katika huduma waweza weka, umuhimu wa maombi katika huduma yako ya ualimu, umuhimu wa maombi katika huduma yako ya maongozi. Uone unaweza kaongeza chochote hapo, lakini nataka nikuonyeshe umuhimu wa maombi. A, tunaona Yesu mwenyewe kama mwalimu, Yesu kama mwalimu. Yesu mwenyewe kama mwalimu anaonyesha jinsi ambavyo maombi yalikuwa sehemu muhimu katika maisha yake na kufanya jambo hilo. Hakuna mahali Yesu alifanya jambo bila maombi. Maombi ni muhimu kwa sababu tunaona maisha ya mwalimu wetu mkuu Yesu mwenyewe anaonyesha umuhimu wa maombi. Hakufanya jambo lolote bila maombi. Maombi yalikuwa na sehemu kubwa kwenye maisha ya Yesu. Angalia, kila jambo Yesu anafanya anatangulia maombi. Tutaona maandiko kadha wa kadha. Hakuacha maombi. Hatujasoma mahali Yesu aliacha maombi. Sasa nakuuliza wewe mwenzangu na mimi mla ugali kama mimi, Yesu wakati fulani aliacha chakula siku 40. Nikiuliza hapa aliyewahi kuacha chakula siku 40, sitamuona hata mmoja. Tulifunga tu mchana, usiku tukarudi pale mezani. Lakini Biblia inasema Yesu alifunga siku 40 mpaka aliona nini? Njaa. Kwa maana nyingine msosi alikuwa ameuacha, yuko kwenye maombi. Sasa huyo ndio Bwana wa mabwana. Nataka tumuone yeye alikuwa muombaji kweli, na ndio maana alipata matokeo makubwa sana ya kihuduma. Yesu alikuwa anafundisha wakati fulani mpaka watu wanamshangaa, wale wasomi wabobevu wakati ule wakamshangaa, wanatazama umri wake, wanatazama jinsi alivyo, wanajiuliza hii nini imetokea kwake. Nataka nikwambie moja la jambo liliinua huduma ya Yesu ni pamoja na maombi. Kiacha maombi, wejifarague tu, acha maombi. Nakwambia kuna watu wanatumia maombi ya miaka 5 iliyopita, alikazana kuomba, kakazana kuomba, vitu vikatokea, kaonekana. Ameacha maombi, kale ka upako ndio kanambeba, katafika ka upako, katakutana na changamoto, kanakufa. Alafu tunamuona yule yule tuliokuwa tunamuona anafanya vizuri, tunaanza kusikia vituko kwenye maisha yake. Kwa nini? Maombi. Yesu, moja ya jambo lilikuwa muhimu sana kwenye maisha yake. Hebu tuende kwenye maandiko, hatutasoma, yaandike ya maandiko kwa sababu ya wakati. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, 23, Mathayo sura ya 6 mstari wa 23, tunaona Yesu anapanda faragani kwenda kuomba. Yesu mwenyewe anaenda faragani, anaacha wanafunzi wake, anaenda. Na mara zote ukisoma katika maandiko unaona Yesu alikuwa wakati wa usiku aliutumia sana kwa maombi. Wakati wa sasa sisi leo wakati wa usiku tunautumia sana kwa kuota ndoto. Yaani moja ya vitu utasema wewe sikiliza sana shuhuda zetu, fuatilia. Utasikia nilikuwa nimelala usiku nikaota ndoto. Alafu tunatembea na hizo ndoto. Ndoto sio kitu kibaya.
Lakini tunahitaji kuwa na muda wa maombi. Yesu alikwenda mlimani, ukisoma hapo alikwenda kuomba. Lakini ukisoma Marko 6:40, Marko 6:46, akaondoka zake mlimani akaenda kuomba. Inathibitisha kwamba Yesu alikuwa mwombaji. Marko 6:46, 6:46, akaondoka zake anaenda mlimani kuomba. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Luka 6:12, Biblia tena inasema akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Yaani Yesu mwenyewe anaenda usiku kucha, Yesu mwana wa Mungu. Mimi hapa nilikuwa nasoma ya maandiko nikajihurumia mwenyewe. Nikasema huyu mwana wa Mungu huyu anakesha usiku kucha naomba. Mwana wa Mungu ametoka mbinguni huyu, ajuage hata dalili ya dhambi, harufu ya dhambi kwake haijawahi tokea. Mimi na wewe tunajua tulikotoka. Tukianza kushuhudiana hapa tunaweza tukasema kweli Yesu ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Maana ametutoa mahali fulani. Sasa tukaacha maombi, nini kinatokea? Ukiacha maombi maana yake unarudi kule ulikotoka. Yesu alikesha akawa ni mtu wa maombi. Ni kama Yesu anatufundisha kuwa ualimu mzuri wenye matokeo makubwa ni ule unaoambatana na maombi. Ualimu mzuri wenye matokeo makubwa ni ule unaoambatana na maombi. Yaani maombi yanakuwa ni chanzo cha ualimu wake. Amepata knowledge vizuri, amefundishwa, amejaza elimu nzuri, lakini ili elimu iweze kusaidia unaotaka kuwafundisha, lazima ubebwe na maombi. Ukiacha maombi, mpendwa, elimu hizo watu wamechoka nazo sasa hivi. Elimu inayokubalika na inayopendeza mbele ya watu unaofundisha ni ile elimu ambayo inapoenda kwao inaambatana na uvuvio ambao unagusa fahamu zao, na watu wanasema kweli tumemwona Bwana akisema na fahamu zetu. Bila maombi, mpendwa, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Matokeo makubwa ni yale yanayoambatana na maombi. Maombi, maombi. Sio kuanza somo bila maombi. Unaenda tu unafunua Biblia, unatafuta kichwa cha somo, unaingia, unaanza kufundisha, maombi hamna. Na kule makanisani kwetu wakati fulani wachungaji wamechagua, wamependekeza walimu ambao kwa kweli kwa aina yao wenyewe ni walimu, ni wana wito wa ualimu. Wako mashuleni wanafundisha kwenye shule za kawaida na wenyewe wanakuja. Kwa hiyo kuandaa lecture wako wazuri vizuri, anachomoa tu anakuja anakuletea. Kama hana maombi lazima alichoshe darasa. Lazima watu walikimbie darasa. Nilikwenda kupata ushuhuda mmoja, mwalimu mmoja aliyejielewa, alikuwa ni muombaji mzuri, alafu anatafuta kujifunza, akajikuta ameingia kwenye jaribu lililotokana na huduma. Kwa nini? Mwalimu anaomba sana, alafu baba yake alikuwa haombi. Wanafunzi wakawa wanawahi kwenye darasa la maandiko na wanafunzi wakisikiliza wanaondoka. Wanaondoka. Wakajikuta mchungaji hajatangaza ibada mbili, zimejitangaza zenyewe kwamba ibada ya maandiko na wanafunzi nayo ni ibada ya kwanza, ya pili ni ile ya baba mchungaji. Mchungaji sasa anajikuta anaingia kwenye jaribu la kupambana na mwalimu wake. Kwa nini? Kwa nini wewe wanakuja kukusikiliza, mimi nikisimama wanaondoka? Jamani, tukiacha maombi tutaachwa na sisi. Kwa sababu hao washirika si nao wenyewe wanasoma maandiko. Wakati anasoma peke yake lile andiko lilimgusa sana moyoni, lilimgusa sana. Alafu anakuja kwako unafundisha lile lile, hapati kitu. Anabaki huyu kweli. Matokeo yako nakuta unaanza darasa na moja ya kero za walimu. Hata leo tukiuliza hapa walimu vipi uko, nakwambia aise, moja ya kero ninaanza darasa na wanafunzi watatu. Saa nyingine najikuta naanza mwenyewe, wananikuta katikati ya kitabu ndio wanatokea. Unajaribiwa kuanza na somo na muda umekimbia. Kwa Nini watu hawaoni kitu? Tunataka tutoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukaandika maandiko hapo katika Luka 4:18 mpaka 22. Angalia matokeo ya huduma ya Yesu. Ametoka mlimani hapo. Ukianzia sura mstari wa kwanza kule juu utaona alitoka wapi mpaka tunaona matokeo makubwa hapo kwenye kitabu cha Luka hiyo sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 22. Tena anajitambulisha mwenyewe. Ametoka mlimani, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa sio Roho wa Bwana yule wa maneno. Maana kuna yule wa maneno, wapendwa, wa maneno, wa imani, roho wa imani, roho wa imani, roho wa imani. Unakuta mtu anachachamaa, anasema ninaona hapa sasa, ninaona viwete wanaanza kuinuka hapa, halafu hawaoni hata mtu tena wakati fulani hata kiwete hayupo. Hatutaki roho hivyo. Hatutaki roho hivyo. Tunataka uhalisia. Sema kitu ambacho kweli kinaonekana, usiseme kwa imani. Imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Ninaona watu hapa leo tutaacha vitanda vyetu hapa. Hakuna aliyekuja na kitanda. Sasa ukifuatilia hapo wimbi hilo sana liwapati walimu, linawapata wa
Naitwa Mchungaji Emmanuel Sote. Ni mratibu wa kitengo cha maombi idara ya maandiko na wanafunzi kitaifa. Ninamshukuru Mungu kwa hii nafasi, na ndani ya moyo wangu kwa kweli kuna kilio cha kuona watu wanaamka katika maombi, hasa kwenye idara, kwa sababu tunafahamu moja ya changamoto kubwa ambayo imetufikisha hapa kwenye kipindi hiki cha miaka 13 ya uamsho. Changamoto kubwa ni kwamba kuna watu wamefika hatua wamechoka kuomba. Na ikumbuke Biblia inasema wazi katika kitabu cha Luka 18:1, Yesu anasema akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Lakini nini kimetokea? Ni kama watu wamechoka. Sasa kama mkurugenzi au kama mratibu kwenye kitengo cha maombi kitaifa, nimemwomba Mungu anisaidie na aniwezeshe kuona ninajaribu kupeleka mafunzo maalum na kuamsha nia ya maombi ili watu warudi kwenye maombi, ili tuone idara yetu ya maandiko na wanafunzi inapaa na inakuwa chanzo cha uamsho katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Na namwamini Mungu kwa sababu Mungu amesema kwenye kitabu cha Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Najua Mungu tukimuita uamsho utashuka na watu wataambukizwa uamsho wa kuomba. Tunatamani kuona watu wanaomba usiku, wanaomba mchana, wanaomba asubuhi. Yani maombi yawe ni kama pumzi katika maisha ya kila mwana TAG. Na tunaamini idara ya maandiko na wanafunzi inaweza kusababisha kitu, kwa sababu ndio imepewa nafasi ya kufunza watu ili wafikie kwenye kile kilele ambacho Mungu anataka watu wafike. Na tunaamini katika kitengo cha maombi Mungu atatusaidia. Hivyo tunakualika na wewe kutuombea ili tusababishe uamsho na watu waamke, ili ule moto wa uamsho tunaokusudia uweze kutokea ndani ya kanisa letu. Sina mashaka kwamba kwa maombi mambo yatatokea. Maombi ni mlango, na tunataka watu washirika. Kwa kweli lengo langu ni kuona washirika wanatoka kwenye kile kiwango cha maombi ya mahitaji. Yaani anaenda mbele za Mungu kwa sababu ana shida. Nataka wafike hatua wawe na maombi yale ya mahusiano. Mtu anajisikia vibaya hajaongea na baba yake, siku inapita hajaingia kwenye maombi. Nataka tupandikize Roho ya Mtakatifu ndani yao ili wafike hatua wawe naona maombi ni kama mahusiano. Yaani mtu anaenda mbele za baba kuongea na baba yake, na Mungu ukiongea naye ana vitu vya kutupa kwa sababu yeye ni baba. Kwa hiyo ninaamini kuna uamsho unakwenda kutokea kwenye idara maandiko, kwa sababu tupeleke jukumu la maombi na Mungu atusaidie na kitu kitokee. Hatuna mashaka Mungu anaweza na anakwenda kufanya katika jina la Yesu.
Pengine unafikiri nini ambacho kimesababisha watu kushindwa kuomba, watu kukosa ule moyo wa kuomba?
Kwanza, changamoto ya kwanza ni lazima tuelewe idea ya maombi. Maombi ni vita, na wakati fulani ukishindwa kupambana na hii vita, kuna uwezekano wa kukata tamaa. Mtu anaomba anategemea kwamba Mungu atafanya kile anataka, lakini kweli Mungu hafanyi vile watu wanataka. Mungu anafanya yaliyo mapenzi yake.
Na kama ndio hivyo, sasa mtu anafika kwa sababu alitaka kuona Mungu anajibu, hajajibu, anakata tamaa, anaacha. Lakini Biblia imetutaka tuombe bila kukoma, na ndio maana Yakobo anajaribu kuandika kwenye kitabu cha Yakobo 5:16 anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo inawatia moyo wale waliochoka warudi kwenye ulingo wa maombi. Kuchoka kunasababishwa na vitu vingi. Mtu hajajibiwa alichoomba, anajikuta amekata tamaa. Mtu ameomba kwa muda mrefu, amejikuta amekata tamaa. Ukweli ni kwamba Mungu anajibu yaliyo mapenzi yake. Tuendelee kukaa mbele za Mungu. Kuna ratiba za kwetu, lakini kuna ratiba ya Mungu. Mungu anaweza kuwarudisha watu kwenye eneo la maombi tena.
Asante.